Tunapambana na wachawi.
Jambo jema sana. Mungu akuzidishie nguvu.
Amina, amina. Amina, asante sana.
Amina.
Sasa mchungaji, nafikiri tutapiga stori kidogo.
Naam, ndio,
Tutapiga stori kidogo. Kipindi chetu hakitachukua muda mrefu sana, nafikiri kitakuwa ni cha dakika 30.
ndio. Amina, amina.
Tutapiga stori kidogo mchungaji.
Naam,
Unajua watu wengi sana wanatamani sana kuwa kama wewe, lakini wanashindwa.
amina kabisa.
Wanashindwa sasa, hawaelewi wapitie njia zipi
Ndio,
Ili wawe kama wewe.
ili wawe kama wewe.
amina.
Mimi nafikiri huu ni wakati mwafaka wa kuweza kuwajulisha au kueleza wasikilizaji wa 92.3 The Talent FM, safari yako ilianzia wapi mpaka kuja kuwa mchungaji ambaye unachunga kondoo wa Bwana.
Ndio, amen, amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Safari yangu mimi kama mtumishi wa Mungu Apostle Festo Kihegulo ambaye leo naonekana imeanzia mbali sana na kwa upande kwanza, kabla sijaelezea kwa habari ya safari yangu, ningependa niseme ya kwamba kama kuna mtu anatamani kutumika au kumtumikia Mungu, kuna hakuna formula maalum, kwa sababu kuna aina kuu mbili za watu ambao wanaitwa na Mungu kumtumikia yeye.
Ndio, ndio.
Wako watu ambao wanachaguliwa na Mungu tangu kabla hawajazaliwa, na ndio maana ukisoma Biblia inasema kwamba nalikujua tangu huko tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo kuna watu ambao kabla hawajazaliwa tayari Mungu anakuwa amewachagua ya kwamba utakwenda kumtumikia Mungu.
Sawa sawa.
Na watu wa aina hiyo, hata kama wakizaliwa wakianza kwenda kinyume na kusudi la Mungu, wakiingia kwenye biashara, Mungu alikuita ufanye kazi yake, alafu ukaingia kwenye biashara, automatically lazima utaacha hiyo biashara, utarudi kwa Mungu.
Sawa sawa.
Lakini aina ya pili ya watumishi wa Mungu ni wale ambao wamezaliwa hawana wito, lakini baadaye Mungu anawachagua kwamba unitumikie mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo safari yangu mimi nilizaliwa nikiwa sio mtumishi wa Mungu. Nilizaliwa nikiwa na maisha kama watu wengine, kama vijana wengine wanavyoishi, na katika kuendelea kuishi hapa duniani ndipo nikaanza kupokea ule wito wa kimungu ndani yangu. Ina maana sikuzaliwa nao huu wito, bali niliupokea nikiwa katika maisha yangu nikiendelea kuishi.
Sawa sawa.
Nilianza uimbaji na baadaye nikaingia katika kuhubiri.
Katika kuhubiri.
Amina.